Na mtazamaji, leo imekuwa siku ya kipekee kwa waumini wa Kikatoliki ambao kwa mara ya kwanza, mtazamaji, wamelazimika kufuatilia ibada ya Jumapili ya matawi mitandaoni. Hii ni kinyume na desturi ya shamra shamra nyingi zinazohusishwa na ibada hii. Makori Ongechi anatuarifu zaidi.
Katika kanisa la Holy Family Basilica hapa jijini Nairobi, ibada ya Jumapili ya Matawi haikuwa na waumini. Kiongozi wa Baraza la Maaskofu wa Katoliki nchini Philip Anyolo aliongoza ibada hiyo iliyokuwa ya aina yake, huku waumini wakifuatilia ibada hiyo kupitia runinga.
Tunapoendelea kumlilia aweze kutumiminia baraka zake ambazo zitatuongoza hata kwa umoja ambao ni mzito kuliko ambao tumekuwa nao hapo awali, tukitazama mafunzo ya janga hili la corona virus.
Na kwa kawaida katika Jumapili ya Matawi kama hii leo, tungeshuhudia waumini wa kanisa Katoliki wakiwa wamemiminika na kufurika barabarani wakiwa wanamtukuza Mungu, pamoja na kwamba wameinua matawi juu, lakini si kama leo. Sio nchini pekee. Nchini Italia, moja ya mataifa ambayo yameathirika pakubwa na athari za virusi vya COVID-19, taswira kama hii ilishuhudiwa mjini Vatican. Papa Francis aliongoza Wakatoliki ulimwenguni kuadhimisha Jumapili ya Matawi akiwa peke yake ndani ya kanisa na kuwanasihi Wakristo katika ujumbe kukesha kwa maombi.
Omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.
Kwa Wakatoliki, Jumapili ya Matawi hufungua wiki nzima inayozingatiwa uchamungu, lakini mambo mwaka huu yakitatizwa na virusi vya corona. Mjini Vatican wakati huu hushuhudia makumi ya maelfu ya waumini wa Kikatoliki ambao humiminika kujikumbusha ngao kuu za imani yao. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.